Baada ya kwenda kwenye breki fupi, sasa tunarudi tena kwa mara nyingine tena tunaingia kwenye mada ya pili. Mtasangaji mwenzangu hapa.
Mtakasaji wako.
Mada yetu ya pili inasemaje?
Mada yetu ya pili tunaongelea kwamba unapopeleka Masai kitu chako chochote kwa baadhi ya mafundi hapa Dar es Salaam ama hata mikoani, kinarudi kimeharibika zaidi kuliko ulivyopeleka. Sasa sijui tatizo ni nini.
Ndio. Hiyo inanikuta sana hata mimi. Nipeleka simu kwa fundi kama hivi, nimempa simu fundi atenyengeze. Sasa siku naenda kuchukua simu, angalia mpaka leo inafanya hivi. Mpaka nashindwa kuelewa ni kwa nini, lakini ni nzima bado inawaka. Tumeshakashana kidogo.
Fanye tangazo kwa hilo simu Masai.
Tunashituana kidogo bahati mbaya. Haya, sasa kuna wale ambao hapa najua kuna watu ambao wanishawahi kupeleka kitu kwa fundi na ikawakuta matatizo kama hiyo. Ni nani ambaye amepeleka kitu kwa fundi alafu akarudisha ikaja ikamletea matatizo? Usiogope kusema. Kitu gani?
Kia fundi, lakini baada ya kumpelekea fundi akatengeneza ile feni. Baada ya kutengeneza ikaanza kuzunguka kama kawaida, lakini imefika nyumbani tu nichomeke kwenye nani pale kwenye switch wake haizunguki.
Ili tukio kama hili wewe limekugusa vipi, au wewe ushawahi kuna wewe kukutwa na matatizo kama hili?
Matatizo yapo. Hata ukatolea mfano wa feni, lakini kuna hata unaweza kupeleka nguo kwa fundi ukataka ishone unavyotaka isishone vile inavyotakikana, na ameshakuharibia, inakuwa haiwezekani kweli.
Sasa mnakuwaga mnachukua hatua gani ili kuwafundisha? Kwa sababu huyu inaonekana umekuwa mchezo kila aina ya fundi, na wanasema kwamba ni fundi wa ambaye wa nywele tu ndo anaweza kukusuka kama vile ulivyotaka.
Sana.
Eti kweli mama?
Hapana, hata fundi wa nywele anaweza akasuka tofauti.
Lakini leo umefurahia.
Eh?
Fundi wa nywele wa leo kakusuka vizuri kiasi, karibu kidogo.
Kiasi, sio sana, kidogo.
Labda mafundi gani, labda tunaona mafundi gani ambao wamezidi katika kipengele hichi?
Wajenzi wa nyumba
Wanasumbua sana.
sana, kwanza wezi
Labda unaweza ukafunguka, labda wewe unaishawahi kukutwa na tukio hilo, labda kumpa fundi kazi ya kujenga alafu akafanya matatizo ya wizi.
yamenipata, hasa fundi umeme. Nataka kufanya wiring ya nyumba, anakutajia vifaa ambavyo vimezidi, yani ile kiasi cha kujengea.
Fundi umeme.
Tatizo linakuwa hasa nini? Hao mafundi hawajui ni nini?
Mimi naongelea upande wa kinyozi.
Okay, kaka pale unanyoosha mkono.
Tatizo je, nakuwa mafundi hawa wanakuwa na tamaa. Tamaa kivipi? Anaweza kitu umekipeleka kwake kwa fundi, aidha feni au redio. Unaweza kumkuta yule fundi kwa anakuambia mimi fundi redio, lakini asitengeneze kile kitu ile kwa tamaa nini? Ya pesa tu. Ushaona bwana? Unaweza kumpelekea redio na yeye asiwe fundi, lakini mradi tu kitu akiweze, lakini akaamua tu binafsi, mimi nakiweza bwana, nige kitu fulani. Ukishampa sasa, inaanza njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo siku fulani, hivyo hivyo. Yaani ni mazoea tu ashajiwekea mafundi.
Mnafikiri kuna uzoefu wowote au mafundi baadhi yao wanakuwa asilimia kubwa wana uzoefu wa ile kazi wanafanya, ama wanajivesha tu kazi, mimi naweza kutengeneza kompyuta, kumbe hata haijui hata kutengeneza? Bwana mkubwa pale.
Mafundi wengi ni waganga njaa, wanaganga njaa, yaani wanatengeneza vitu ambavyo hawana fani navyo.
Wanaganga njaa.
Lakini na uhakika ukimkuta fundi ambaye ana fani nacho kile kitu, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sasa huo uhakika utapata wapi wewe? Kwa sababu unapoenda kwa fundi una uhakika, kama unavyoenda kwa daktari una uhakika kwamba huyu atatatua tatizo lako. Huo uhakika wewe unapata wapi?
Ndio hilo tatizo, nabahatisha sasa.
Kwa hiyo
Maana kwa sababu mimi kama mimi niliwahi kukuta mtu amepitia VETA, ni fundi wa gari na mimi ni dereva. Akamwambia ni fundi mzuri. Nikamwachia gari ndio akaliharibu kabisa. Narudi ikabidi gari niitengeneze mwenyewe. Baada ya kuitengeneza nataka nimpime kama fundi, nikavuta choki. Nikamwambia fundi, gari iliwaka lakini imezima tena. Kwa hiyo nisaidie, hiyo ugonjwa mkubwa umeshaondoka pale. Akahangaika, anachukua spana, anafungua pipe, anamwaga diesel. Nikamwambia sawa fundi, lakini ngoja na mimi nijaribu. Nikavuta choki, nikamwambia washa gari. Gari ikawaka, nikamwambia wewe sio fundi.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unamuonyesha nani mbabe.
Nane mbabe kati ya yeye aliyopitia VETA na mimi ambaye sijafika huko VETA.
Aya, sasa ni wakati ya kwenda kutazama ile flow za Nashi MC mwenye ndefu kama aning'ata brashi. Yaani hapo hamna kashikashi. Twende kazi.
Yeah. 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 Ijumaa tena Min Bazio. Yeah.
Minibuzz toa hoja, Ijumaa imefika, watu kibao wanalalamika, tabia kama hii kwa nini haijafutika? Kifaa chako ukipeleka kwa fundi hakuna wa kuaminika, kitarudi kibaya zaidi ya kilivyopita. Kama kiliharibika basi atakizidisha. Mambo kama haya watu hawayapendi, na hiyo ndo sifa mbaya kwa mafundi wengi. Umepewa simu urekebishe spika, siku ya kuirudisha simu haitamaniki ilivyoharibika. Swala la uaminifu kwao ni sifuri, ngoja ni washauri. Fundi unapopewa chombo cha mtu kirudishe vizuri. What? Mafundi wengi ukiwapelekea vitu vyako kifaa nini, akirudi kama kinavyotakiwa kitarudi kibaya au kibovu kabisa. Kwa hiyo mafundi mjirekebishe, sio?
Oh, Nasi MC mwenye ndefu kama ning'ata brush, tena mambo ni kashi kashi. Nilikuwa na kama naimba hip hop ya radio. Hiyo ndio Nasi MC. Sasa mada inaendelea.
Cha muhimu ni kwamba mtu anapopata tatizo lolote, ni kwamba kwenye kutafuta utatuzi wake, mtu asiwe mwepesi sana wa kwenda kwa mtu wa kwanza kabisa. Inatakiwa kama mtu amepata tatizo, angalau awasiliane na watu wengine waliopata tatizo kama hilo ili apewe msaada. Kwa mfano, hata daktari mwenyewe, ukienda kwa daktari anaweza akakutibia, lakini kuna sehemu ambapo kwamba anafikia kwamba bwana, sasa hivi hapa siwezi kuendelea zaidi, natakiwa niwaone wataalam zaidi. Ndio hapa ndo kurifaa kwa mtaalam zaidi. Kwa hiyo kwa maana hiyo hiyo tunapopata shida ni kwamba tusiende kwa mtu wa kwanza kwanza, jaribu kufanya angalau linganisha watu wawili watatu, angalau uweze kupata mwanga.
Mimi naona tatizo labda ni kwamba wengi wanakuwa hawajabobea kwenye hizo fani, wengine wanadandia tu juu kwa juu. Lakini kama mtu amebobea kweli kwenye fani yake, sio rahisi akaharibu.
Sasa
Wengi wanadandia kazi ambazo si zao.
Sasa
nini kifanyike ili kudhibiti? Kaka ulikuwa unataka kusema pale.
Unakuta kuna mafundi wengine kweli anakuwa anaweza kazi. Unaweza ukampelekea, mimi nishampelekea fundi mmoja pale TV, anakuambia kabisa ukweli, bwana hii TV yako tatizo ambalo liko hapa labda ni hii spare imeungua. Lakini unakuta si wenyewe pia wananchi. Anakuambia kuhusu hii spare gharama yake ni hiyo, unaambia tu bana, mimi kama inawezekana ichukua tu spare nyingine tu niwekee, kutokana na ile unaona kama hela ni kubwa. Na fundi anafuata jinsi unavyotaka, atachukua spare kwenye TV ya mtu mwingine atakuwekea pale, akishakuwekea utatumia muda kidogo, ndo kama hivyo.
Sio ni wazo zuri la kuanzishana, na pia kikubwa zaidi ni kutafuta wale maprofessional kabisa. Kama unajua huyu ni yani, nikienda hapa yani ni sehemu kwamba nitapata kitu changu kwa uhakika.
Sasa kwa hiyo wale maprofessional wawe na vyeti, kwa sababu pale mzee alisema kwamba
Yaani kupitia hata watu kama mfano mimi naweza katoa mfano fundi nguo.
aha,
Ukiona fulani mbona umeshona nguo yako nzuri umependeza, nitakuuliza umeshona wapi. Ukinipeleka pale lakini atapata nguo yangu na bei nzuri. Wala alikadhalika kwa vitu vingine kupitia hivyo at least itaokoa.
Labda wazo langu mafundi wote tuwe waaminifu.
si wao tunaweza
mafundi, wewe ni fundi eh?
Tuwe waaminifu.
Maana unaposema tuwe ni fundi
ndio.
Mimi ni fundi.
Kweli tumekugusa. Pole mheshimiwa.
tuwe, kwa sababu amesema tuwe waaminifu, naelekea wewe ukuwepo mwaminifu.
Ndio.
Sasa hivi ni umeamua kuwa mwaminifu.
Tangia mwanzo.
Okay.
Yaani mafundi wote yani kwa ufupi kwa ujumla yani hamna fundi huyu wala huyu. Sema mafundi wetu wenyewe wanakwambiaje, punda endi bila bakora. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akamfuata bwana siku ya kwanza ya pili kuzungusha. Ila ndio siku mpaka uende na kisu kiunoni utashika, bwana kitu chako hicho kwambia tayari, ili mradi tu ashazoea yani. Hali kama hiyo. Kwa hiyo kuna tempa ya mtu anaweza kuifuata.
Kwa ni mafundi.
Kama kuna mtu mwingine ongea mafundi na kwa mazoea.
Unasema mafundi wote, ugomvi wako na wewe bwana mkubwa hapa mimi si.
Ni swala mafundi. Fundi yule mzuri unapompelekea kitu na pale pale kutengenezea bwana kitu chako bovu wake kitu fulani. Bwana hela hii hapa nenda kanunue.
Sasa fundi nguo utakaa.
Lakini ule fundi utapomwachia tu bwana kitu changu hichi nenda.
Sasa fundi nguo,
Asilimia wengi ndio maana utakuta wengine wanapelekea ndugu zao tu, wengine wanamjua fundi anampelekea.
hujanijibu swali yangu. Fundi nguo itabidi nikae siku nzima.
Fundi nguo? Mafundi nguo hatari. Ndio usiongee kabisa. Mtu anakwambia kanibanie swali yangu. Kesho ukienda baadaye utafurahi na roho yako. Lile bwanga unajua bonge sawa, bwana ingekuwa bwanga vile vile.
Nafikiri tunasikia watazamaji ambao ni wajumbe wawakilishi wetu wa Minibuzz vile wamefunguka kuhusu mada ya mafundi kuwa waaminifu.
Na umejifunza.
Ndio hata mimi nijifundisha hapo.
Manake Masai dada hapa kaniambia kitu cha maana sana.
Ndio. Ndio.
Usiende kwa fundi nguo tu hivi hivi.
Ndio.
Manake tunaongelea mafundi kwa ujumla.
Ndio.
Lakini kasema hapo usiende kwa fundi tu yoyote tu hivi hivi.
Unaenda kwa fundi kutokana na kitu ulichokiona kwa mtu mwingine kimefanyika vizuri sana, ndio unaenda kwa huyo fundi, sio tu kwa sababu mtu kaandika fundi simu, fundi gari, unaingia pale.
Unaingia pale
Na mzee kasema jambo la maana, hiyo itawakamata wengi, hiyo kuandikisha hiyo Kwanza wewe watakuchukia.
kuandikisha hiyo, watamchukia.
Alafu kuna mzee fundi mwingine pale kasema kwamba mafundi muwe waaminifu.
Tuwe
Na sasa hivi ni wakati wa Buzz Pops. Tukamwangalie Shabani huko mitaani ana nini la kutuambia kwa siku ya leo kutokana na mada tofauti.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz tupo hapa Dar es Salaam na mada yetu ijayo tunakuuliza wewe Mtanzania, je, unaichukulia vipi hali ya wewe kurekebisha unapokosea? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Ni hali ya kawaida kwa sababu ni changamoto ya binadamu. Hakuna binadamu ambaye anaweza kufanya kitu na kikawa akawa yani kama amenyooka, lakini lazima urekebishwe.
Ni vizuri kurekebishwa. Hata mimi najisikia vizuri mtu anaponirekebisha au anaponisema kwamba kitu fulani umekosea.
Unaweza ukajiona kama umefanya vizuri, kumbe umekosea, lakini mwenzako akija kukurekebisha, kana wewe ukalitambua kwamba umekosea, ni vizuri.
Mtu anapokuja na kurekebisha ni kwamba lazima uangalie ile kosa kwanza, kwamba hili ni kweli linatakiwa kweli nirekebishwe.
Mi binafsi kwanza nasema mtu anapokurekebisha na kupenda, kwa sababu kishaona tatizo lako liko sehemu gani.
Tumerudi, natumaini kwamba mmeona Watanzania tofauti huko mitaani wakizungumza kuhusu mada ya leo. Tumerudi, naona kwamba mmeelimika kuangalia na kuwasikiliza Watanzania huko mitaani wakizungumzia kuhusu mada. Kitu gani kinaendelea Masai?
Sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, YouTube na Instagram. Kwa wale ambao mnataka kutufuata kwenye Facebook, unaandika pale Minibuzz Tanzania, utatoa comment yako pale. Kwa wale ambao watakomenti, tutarusha majina yao kwenye kipindi yetu live kwamba fulani amecomment kutoka mtaa fulani, mkoa fulani. Na kwa wale ambao mnataka kutufollow kwenye Twitter, unaandika @MinibuzTanzania, unatufollow na sisi tunakufollow, yani tunafollowana kama mabata na watoto wake. Sasa basi, YouTube utaingia pale utaandika Minibuzz Tanzania, utatazama video ya kipindi yetu kama ulishindwa kutazama kutokana na ubise wa changamoto ya kukimbizana na maisha. Kwa leo tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Toa hoja.
Ongea bure. Vodacom kwenda Vodacom, ufurahie uhuru wa maongezi baada ya dakika 3 ukijiunga na Bonga bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Vodacom, kazi ni kwako.